Members of the Kenya Peasants League, KPL, have expressed frustration over what they term as prolonged delay by the Court of Appeal of Kenya in delivering judgment on a long-running case challenging the government's position on genetically modified organism seeds. Speaking in Uriri, KPL members lamented that justice has continued to elude them despite pursuing legal redress through the courts. The group claimed that their initial case at the High Court of Kenya was unfairly dismissed, prompting them to file an appeal.
Because since 2022, when we went to the court of the High Court, we have never been heard. We have never appeared before any judge. Throughout the process, the government has been raising technical issues from one point to the other.
Mababu zetu wakati tulikuwa wadogo walitufunza mbegu ya zamani. Unakuta hii mbegu ya kutoka nje inabidi ule mkulima mdogo atumie pesa. Serikali inaenda inaleta mbegu kutoka nje ambayo hiyo mbegu ni GMO. Hiyo mbegu moja ukipanda safari moja huwezi kuirudia kwa shamba yako mara ya pili. Inatubidi tufanye nini? Tena tunarudi dukani. Hiyo kurudi dukani kwa mkulima mdogo ambaye ajiwezi na ana biashara yake ile na musustain inakuwa ni shida kubwa.
Well, that's all from KTN Business Prime. I'm Nokip Kemboi. Good night.